Yes, hali gani mwanamichezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Boni. Yes, na leo hii ikiwa tunaenda kupitia tena yale ambayo yanazidi kushika kasi kunako medani za michezo nchini, tukiangazia taarifa zinazohusu mchezo, hususan taarifa ambazo zinaendelea kushika kasi hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya wananchi, timu ya Young Africans. Yes, ikiwa bado wapo kwenye mchakato wa kutafuta afisa habari mpya ambaye anakuja kuchukua mikoba ya afisa habari aliyetangulia kwenye nafasi hiyo, Bwana Hassan Bumbuli. Tayari kumeanza kuwa na vuguvugu la wale ambao wanadaiwa kuwa kwenye kinyang'anyiro hiko ambako kinahusisha moja kati ya wadau tofauti tofauti ambao wamewasilisha maombi yao, bila kumsahau Jimmy Kindoki, alikadhalika Privadinho, Ali Kamwe na wengine wengi ambao wamehusishwa kuweza kutoa maombi, kuweza kuwasilisha maombi ya kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kusimama kama afisa habari ndani ya timu ya Young Africans. Naam, na kufika hivi sasa kumeanza kuna taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwa kasi kunako mitandao ya kijamii, na hii inamuhusisha Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa kituo cha Azam TV ambaye amekaririwa kuweza kutuma maombi ama kuwasilisha CV zake kuweza kuwania nafasi hiyo ya uafisa habari ndani ya klabu ya wananchi. Amehusishwa kuwa kwenye nafasi ya karibu zaidi kuweza kuchukua nafasi hiyo, ambapo tukipitia nukuu tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiwekwa na wadau tofauti tofauti wa soka ambazo zimekuwa zikimnasibisha kijana huyo kuweza kuwania nafasi hiyo na kuweza kupewa chapuo la hali ya juu. Tukiangalia chapisho alilotoa James Tupatupa kuhusiana na Ali Kamwe, taarifa imesomeka namna hii, mwanzo wa kunukuu. Habari za wakati huu wa Tanzania wenzangu na ndugu zangu kutoka mataifa mengine. Mchambuzi wa mpira wa miguu nchini Ali Kamwe yupo juu katika msimamo wa wanaowania uafisa habari wa Young Africans. Kamwe atatangazwa rasmi kama mambo hayatobadilika. Zingatia neno kama mambo hayatabadilika. Hongera in advance kaka. Young Africans wanaendeleza utamaduni mpya wa kuajiri damu changa zenye hamu ya kuuthibitishia umma, lakini kupata mafanikio binafsi. Kama matokeo ya mwisho yatabaki kama msimamo wa ligi ulivyo sasa, Azam FC watakuwa wameondokewa na jumla ya wafanyakazi watano wazuri kwenda maeneo tofauti. Akianza na namba 1 Official Charles Hilary aliyepata nafasi kuhudumu ndani ya Ikulu ya Zanzibar, Fatma Almas Nyangasa akipata nafasi kama DC wa Kigamboni, huku Ali Mayai Tembele idara ya michezo, Ahmed Ali anayehudumu ndani ya Simba Sports Club na Ali Kamwe ambaye anatazamiwa kuja kuchukua nafasi ndani ya Young Africans. Naam, hiyo ni kupitia chapisho lililotolewa na James Tupatupa, mfanyakazi anayehudumu ndani ya kituo cha habari cha Clouds TV, Clouds Media, huku ikigongelewa msumari na mmoja kati ya wanahabari makini akisimama kama mchambuzi ndani ya kituo cha Azam TV, alikadhalika mhariri wa magazeti tofauti tofauti. Huyu anafahamika kama Abdul Mkeyenge ambaye naye amegongelea msumari taarifa hiyo. Kwa mujibu wa mwandishi wa Clouds FM James Tupatupa kuwa mchambuzi wa Azam TV Ali Kamwe ndio ofisa habari wa Young Africans na kinachosubiriwa ni kutangazwa tu rasmi. Sasa wanangu, mbona hatuambiani? Naye Abdul Mkeyenge akiwa amegusia kwenye taarifa iliyotolewa na James Tupatupa. Basi wewe ukiwa kama mfuatiliaji wetu, ukiwa kama mwanamichezo, naomba utueleze kwenye uwanja wetu wa comments hapo. Je, taarifa hizi umezipokeaje? Na kama zitakuwa na usahihi, basi unamuona Ali Kamwe akiwa na nafasi gani ya kwenda kufanya makubwa ndani ya kikosi cha wananchi kwa maana ya Young Africans? Tueleze hapo kupitia uwanja wetu wa comments. Pia utueleze ni kwa namna gani ambavyo unaona Ali Kamwe ataweza kufanya kazi pamoja na Msemaji wa timu ya wananchi Bwana Haji Sunday Manara, ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa kwenye misuguano ya hapa na pale kabla ya kwenda kuombana radhi, kabla ya kwenda kuombana misamaha na kuweka jahazi sawa. Basi mimi ni Super Diego na hii ni Ayoma TV Nixon Bon. Kwa wakati mwingine tena ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia taarifa zetu, na nikuombe uguse alama ya kengele hapo ili kuweza kusubscribe na kupata matukio yote yanayozidi kujiri kupitia kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mpaka wakati mwingine, shukran sana.